Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kufuatia kuwepo kwa madai na malalamiko mbalimbali juu ya utendaji wa TFF hadi kupelekea kampeni mbalimbali mitandaoni, TFF wamekanusha na kutoa ufafanuzi kwa kutoa taarifa inayosema Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limepokea kwa masikitiko taarifa za upotoshaji zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kesi zinazowasilishwa kwake na klabu mbalimbali. Tunapenda kusisitiza kuwa TFF si mtu bali ni taasisi inayoendeshwa kwa mujibu wa katiba yake pamoja na kanuni mbalimbali. Hivyo, kesi zote zinazowasilishwa zinashughulikiwa kwa mwongozo huo na sekretarieti ya TFF haina mamlaka ya kuzuia kesi kwenda kwenye vyombo vya haki. TFF itaendelea kusimamia haki kwa vile ni taasisi inayoendeshwa kwa misingi ya utawala bora. Iwapo kuna upande hauridhiki na uamuzi wa vyombo vya chini vya TFF, utaratibu ni kukata rufaa ngazi ya juu ya TFF, Shirikisho la Kimataifa la Mpira wa Miguu FIFA au Mahakama ya Usuluhishi ya Michezo CAS. Tunazipongeza klabu zinazofuata utaratibu huo ambao umeainishwa kikatiba na kikanuni. Ni vizuri klabu nyingine pia zikafuata utaratibu huo ili tujikite katika maendeleo ya mpira wa miguu badala ya kufanya propaganda ambazo hazijengi. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Oktoba 18, 2020. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.